Tukutendereza. Acha nijaribu tena. Tukutendereza. You may be seated in the presence of God. Amen. Hiyo sauti iko juu sana, tafadhali. Namshukuru Bwana sana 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 kwa kila mmoja wenu kwa kukubali kuwa katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo. Niseme hata kuja katika nyumba ya Bwana is a miracle, kwa sababu niruhusu niseme hii with all due protocols na heshima zote zimefanyika chukuliwa. Wakati mzee Baba Wangechi alipatwa na ile shida alipatwa nao, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kwenda kule na kuinua huyo mwanaume. By then he was 165 kgs. Umuinue umpeleke mahali atakana kuwa. Baada ya kazi ya siku mbili, siku ya tatu sikuamka. One, nikakumbuka ya kwamba ukiona umeamka unapigapiga miguu na kunyorosha miguu na kwenda kule kote unataka kwenda, there is a supernatural power behind you that is causing you to be where you are right now. I want you to hear what I'm saying again. Ukiona unatembea, unaamka, unaenda shughuli zako bila misaada extra ya kukusaidia kufanya ile unatakikana kufanya, kuna nguvu za Mungu zinafanya kazi nyuma yako ya kukusaidia kuwa vile ulivyo. Na hizo nguvu ndio zimekufanya uwe katika nyumba ya Bwana leo. Na ndio sababu tunapoambiwa tuinue mikono yetu tumuinulie Yesu, ni kwa sababu hata kwa kuinua mkono hiyo kuna nguvu inakuwezesha kuinua mikono hiyo, kuna nguvu inakuwezesha kudansi mbele za Bwana, kuna nguvu zinakufanya kutoa sauti yako kumwimbia Bwana, kuna nguvu zinafanya kitu katika maisha yako. And because of that, naomba tusimame. Nataka mshukuru Mungu. Take time. I want you to thank God with all your heart.
Yes, Lord.
Mshukuru Mungu.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Mshukuru Mungu. Rimasakata makoselebe rapakoshi. Rimakata rapakosi. Rapakosi. Rimakata
Yeah.
Rimakata rabashekete
There's no one.
Lord, I thank you for the life that I have in you. Nakushukuru kwa uzima, nakushukuru kwa baraka, nakushukuru kwa uwezo wa kufanya kile nataka kufanya. The supernatural power working on the inside of us causes us to walk and be what we are supposed to be. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo ya kwamba tunaweza kufanya kile tunahitaji kufanya. Umeweka nguvu ndani ya maisha yangu ya kuweza kukua vile nahitaji kukua. Father, I give you praise this morning. I give you praise this morning, Lord. I thank you, Lord, for what you are doing today. I worship you.
Hallelujah. Yes, Lord Jesus. You are worthy.
Makatara
You are worthy.
Shekatara Makosi Lord, we thank you. I thank you because in Him I live and move and have my being. In you, Lord God, have been made righteous. In you, Lord God, have been sanctified. In you, Lord, have been made a child of God. In you, O Lord God, I have become everything that you want me to be. I give you praise, Lord. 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 I give you praise, Jesus.
Give you praise, my Father. I worship you, God.
We are nothing without you, God.
I praise the name, my Father.
I am nothing without you, Jesus.
Thank you, my God. I give you praise, my Father.
Oh, makasata kabose kerebeyanda.
I honor you, God. I worship you, God.
Shere makara makotoro bojandere bakata.
I praise the name, my Father.
Makara mandere beyando robo zibirianda rababo.
Thank you, my God. I worship you, God. I worship you, God.
Rima sakata makasi.
I worship you, God. I worship you, God.
Jesus, Jesus, Jesus.
Thank you, my Father. Thank you, Lord. I worship you, Lord.
We find our completeness in you.
Jesus,
Yes.
Jesus,
I worship you, God.
Yes, Lord.
I praise your name, my Father. Thank you, Lord.
Hallelujah.
I give you all the praise, my Father.
Wewe ni Bwana.
I give you all the honor, my God. I worship you.
Cha kutumaini sina ila yake
Ila damu yake Bwana ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
kwake na Toka baba sekete shiri baba yando
Ndiye mwamba ni salama.
Rima katara bakurianda rabakatara masekete kashere makatara bakurianda rebesikita Riba bakatara makosere beshatara bakosoro boyandere besara bakatara Riba sekete makara bakoshere bekatara bakosoro boyandere besara Rima sekere beyandara baboriandere besiriandara bakuriandara bakosoro boyandere Rima
Thank you, Lord. You are worthy. You are worthy, God. Lord, you are worthy, Jesus. Thank you, my God. Thank you, my Father. Worship you. You deserve all the glory, O God. You deserve all the honor, O God. I worship you, Lord. I praise your name, my Father. Thank your name, my God. You are worthy, my Father.
Rima
Thank you, my God. Thank you, my Father. I worship you, God.
I worship you, I worship you. There is none else to be worshipped and adored this morning. There is no one else worthy of praise and honor. There is none else worthy of thanksgiving like you. There is none else worthy of worship like you. There is none else worthy of honor like you.
Thank you, my God.
You deserve the praise, you deserve the praise and honor.
Lord, we exalt you. Lord, we exalt you.
You deserve the glory, you deserve the praise, you deserve the thanksgiving, oh God. We praise your name.
We worship you, God. We praise your name.
We praise your name. Makala kuna roho ya kuabudu asubuhi ya leo. I know I have a sermon, lakini Bwana anataka tumwabudu asubuhi ya leo. I wish you take time and worship this King of Kings, the one who puts supernatural abilities in your life. Anataka umwabudu asubuhi ya leo. Yeye ana ujumbe kwa kanisa, lakini anataka tumwabudu sasa. Mwabudu huyu Yesu mwana wa Mungu. Mwabudu huyu Bwana anayekupenda sana. Mwabudu huyu ambaye anakujali kila siku. Mwabudu huyu ambaye hana ubaya na wewe, Mungu anayekupenda kila wakati. Jesus, we worship your name.
God, we worship you. Lord, we honor you.
We praise your name. We praise your name.
I thank you because you are wonderful. My Father God. Thank you, my Father. I worship you, God. We praise your name, my Father. Thank you, my Father.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Some of you are believing God for great things in your life for this month of October. Kama ni wewe kuja huko hapa, kuja mara moja. Kuna anointing ya prosperity ya mwezi huu wa 10 katika jina la Yesu. Wewe unaona ni kama miezi imepita, unaona kama masaa imekwisha, umekuwa ukimwamini Bwana. I'm being led by the Spirit. If you are that person, you've been trusting God for something this October, na ni kama unaona milima imekuwa nyingi, na ni kama masaa yameenda, ni kama umeshindwa, unapita utaenda wapi? Just run here right now because the grace is here. The grace is here. The grace is here. The anointing is here. The supernatural power of God is here, my friend.
The supernatural power of God is here.
Yes.
The supernatural power of God inayovunja mizigo.
Yes.
The grace of God is God's power or God's ability that break yoke, na kufanya kuwa kile ambacho Bwana anataka uwe. I don't know what it is that God wants to do in your life this October. I don't know what mountains you are facing right now. But the anointing of God that destroys the yoke, the anointing of God that breaks every prison. Upako wa Mungu unaoharibu kila mzigo. Upako wa Mungu unaoharibu kila kisirani. Upako wa Mungu ambao unaleta mabadiliko katika jina la Yesu. That anointing is working right now. That anointing is available right now. That never was is available right now in your heart. That never was is available to break powers of darkness. That never was is available to bring healing in your life. That never was is available to bring change in your life right now. Watumishi wa Mungu, njooni mwaombea wapendwa. In the name of Jesus, I declare the anointing of God upon the life of your people. God has been believing for you in you. Wameweka matumaini yao kwako, na Baba Mungu anakuamini ya kwamba wewe unayeweza kuvunja nira, unayevunja mikwaruzo, unayevunja kila ngome, unayevunja kila mamlaka, unayevunja kila tatizo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I break every power, I break every authority, I break everything in the name of Jesus. I break every power in the name of Jesus. I break every authority in the name of Jesus. Be made whole in the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. Wekwa huru katika jina la Yesu. Nguvu zilizokufa Yesu zikafahamu. Nguvu hizo zifanye kazi kwako sasa. In the name of Jesus. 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 We declare freedom. We declare success. We declare power. In the name of Jesus.
Ela.
Makarababa. Rima kasaraba yandara. Meketerebe yandara yandara yanda. Meketerebe yandara yandara yanda. If you are filled with the Holy Spirit, please pray in the Spirit right now in the name of Jesus.
The anointing that breaks the yoke.
In the name of Jesus, we have the victory in Christ. We have the victory in Christ. I have the victory in Jesus' name. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. He that the Son sets free is free indeed.
Yes.
I declare you free in the name of Jesus. He that the Son sets free is free indeed. The burdens of yoke shall be destroyed by the anointing and the power of God that is invested in this house today. We declare you free in Jesus' name.
Yes.
Bwana awabariki sana.
Yes, Lord.
Bado nasikia kuomba pia mtu kundi ingine ya fulani kabla tuambie neno la Bwana kwa ufupi. Wewe ni mfanyi biashara na unang'ang'ana. You are a business person and you are struggling right now. I know Corona has said everything. Lakini sisi watoto wa Mungu wakitembea na system ya ulimwengu huu, tunatembea na system ya kifalme, na system ya kifalme inasema tumebarikiwa chochote we put our hands to do, according to Deuteronomy 28:8, inasema whatever you put your hands to, it shall prosper. You are a business person, business woman, and you are struggling in your business right now. Kimbia hapa, kuna grace ya mwezi huu ya kubariki. Wewe ni mfanya biashara na unang'ang'ana. Sio mimi ninasema, ni Roho wa Mungu anasema. Kwa hivyo kama wewe unajua unang'ang'ana katika biashara, makasarababu
Tembea huku, tembea huku, tembea huku, tembea huku.
Jumapili, watumishi wa Mungu tumekuja kazi Jumapili. Kazi yenu ni kuona kile kinaendelea na kuanza kushughulika. Usingoje kuitwa.
Father, we worship your name, O God. That, oh my Father, in your presence,
Kazi yako ni kujua umekuja kazini na ufanye kazi ya utumishi. In the name of Jesus.
expanding, you are going to stand and speak a word of God in his business, oh dear Lord.
Makasara babu.
In the mighty name of Jesus, we declare it upon his life now.
Makasara baba bayandiri bibi yandara babu yandara baba bayanda.
We declare victory in his business, oh dear Lord. We declare it according in the mighty name of Jesus.
Mikisira babu siribi yandara babu.
Receive your miracle in the name of Jesus.
Makasara baba bayandiri bishikiri bibi yanda.
We thank you, Jehovah. We worship you. We bless your name, O dear Lord. The King of glory, you increase the boundaries of your people, O dear Lord. They will expand their business, you prosper them, O dear Lord. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. We worship you. We bless your name. For in you, O God, your people succeed. In you, O dear Lord, your people prosper.
In Jesus' name.
For in you, O dear Lord, people receive your blessing. Bless them, O God, and expand their boundaries in Jesus' name.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bwana awafanikishe na Bwana awabariki. Amen. You are blessed. Let's give Jesus some praise this morning in Jesus' name. Kwa upesi haraka, 2 Timothy chapter 3 verses 1. We are going to do the whole chapter. Nitarukaruka mbio mbio in line with what God is doing in our church today. The Lord spoke to us in the morning about the power of the Word of God. Na kwa ibada hii ya pili nataka pia kuzungumza juu ya hiyo kama vile Bwana atakavyonisaidia. 2 Timothy chapter 3 verse 1 all the way to 17. Biblia inasema mnipe tu dakika 20 nitakuwa nimemaliza. Lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Na nataka uangalie haya mambo ambayo tunataka kusoma kuanzia mstari wa pili. Na in line with what we've been talking about forgiveness, na sasa tunaingia upande wa unity and the way forward of unity. Nataka uangalie the side effects of disunity, the side effects ya kutosamehe, na uone watu ambao wako na tabia hiyo wanafanana namna gani. Okay? Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Watu wa kujipenda wenyewe, watu wasiopenda suluhu, watu wa kupenda matusi, watu wa aina hiyo tumesoma. Mungu anamwambia Paulo, anamwambia Timotheo kupitia Paulo, watu hawa jiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingiza.